Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela kila mwaka mwezi Julai huwa inaadhimisha siku maalum ya kuendeleza sayansi, teknolojia na ubunifu. Na siku hii inafanyika sambamba na kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya hayati Nelson Mandela, rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunaitwa Nelson Mandela African Institution of Science and Technology kwa sababu Rais Nelson Mandela alikuwa na mchango mkubwa kwenye kutoa wazo la kuanzishwa kwa taasisi aina ya hii ya kwetu. Na taasisi hizi ziko tatu Afrika, na kila mwaka taasisi zote tatu zinaadhimisha siku hii maalum. Sasa siku hii sisi tumeita siku ya sayansi, uhandisi, teknolojia na ubunifu, au kwa kifupi siku ya ubunifu. Na hii inaadhimishwa wiki nzima. Lengo kubwa la wiki hii ya ubunifu au wiki ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela, kwanza ni kuendelea kukumbuka yale mawazo mazuri, zile ndoto za mzee Mandela kuona Afrika inajitegemea katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, kwamba Afrika inazalisha wataalamu wa kwake yenyewe katika maeneo haya ya sayansi, uhandisi, teknolojia na ubunifu. Lakini la pili ni kuendelea kuhamasisha jamii kuona kwamba maendeleo hayawezi kutokea bila kutumia sayansi na teknolojia. Kama mnavyofahamu, sasa hivi kila mtu anazungumza kuhusu teknolojia zinazoibukia, akili unde au artificial intelligence. Kila mahala tunazungumza matumizi ya data science. Sasa wiki hii inatumika pia kuhamasisha ushiriki wa vijana wetu hasa hawa sekondari katika maeneo haya ya ubunifu, ubunifu katika masuala ya artificial intelligence, ubunifu katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa ujumla. Na shughuli hii inaambatana na mihadhara. Mihadhara tumealika wazungumzaji kutoka maeneo mbalimbali, tuna wazungumzaji wa kimataifa na wa kitaifa, lakini pia tumealika wabunifu wachanga kuja kuonesha bunifu zao, teknolojia zao. Tuna wabunifu kutoka kwenye shule za sekondari kwa mfano, tuna wabunifu kutoka kwenye vyuo vya ufundi. Wote hawa wanaonyesha vipaji vyao kwa kubuni teknolojia na bunifu ambazo zinalenga kutatua changamoto katika jamii.